Imesalia siku mbili tu kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa tume wa Umoja wa Afrika kufanyika, ambapo Raila Odinga ni miongoni mwa wagombeaji watatu. Likujuza kwamba kikosi kizima cha NTV kimetua jijini Addis Ababa, na kwa mengi zaidi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye anajuzwa kwamba hivi sasa yupo na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi. Khaemba, tuko katika nyakati za lala salama. Kunani, ni kipi tusichokijua?
Asante sana mwenzangu Frida Mwaka kutoka jijini Nairobi. Hapa katika jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia ni kwamba shughuli ni kochokocho, pilka pilka za pale zimesalia chini ya saa 48 kabla ya uchaguzi mkuu ama mchaguzi mkubwa ambao unafuatiliwa sana kufanyika, ambao ni uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara la Afrika, yani AUC Commission Chairperson. Kwa hivyo wanaosimamia mawaziri wa masuala ya nje ya nchi zao wamekuwa wakikutana kwa siku mbili. Mambo mengi yamekuwa yanafanyika pale. Hii leo ndio itakuwa kilele ama tamati ya mkutano wao. Kesho sijui mapumziko ya hapa na pale, kungojea mechi babu kubwa ama kinyang'anyiro cha kukata na shoka siku ya Jumamosi, mafahali wakiwa ni watatu kuweza kujua ni nani ambaye atakuwa na mrithi Musa Faki kama mwenyekiti wa tume ya AUC. Lakini hamna haja tuandike na mate ile hali wino upo, tutaweza kujiunga naye mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Kidogo pengine ataanza kwa kutueleza cheo chake manake kuna tatizo, ana nyadhifa mbili, ni mkuu wa mawaziri vile vile ndiye waziri wa wizara ya mambo ya nje. Kwa hivyo tutamuuliza pengine, kwa hivyo viwili vyote ni vyake, lakini pengine ni cheo kipi haswa ambacho anaweza kukipendelea. Bwana waziri, una viti viwili, kofia mbili, mkuu wa mawaziri na vile vile waziri wa mambo ya nje. Katika muktadha kama huu, pengine ni kipi ambacho kinachukua kipaumbele?
Asante sana Bwana Duncan. Kwa wakati huu sasa niko hapa kama waziri wa mambo ya nje, Minister for Foreign Affairs and Foreign and Diaspora Affairs, kwa sababu pahali tuliko sasa ni lazima sasa tutatue mambo ambayo yanahusu mataifa. Kwa hivyo tuko hapa na kikao ambacho kinaendelea sasa ni kikao cha mawaziri wa mambo ya nchi za nje kutoka bara la Afrika. Tumemaliza mambo ya uchaguzi kwa vile vitengo vingine vya commissioners na maofisa wa husika wa African Union Commission. Kwa hivyo sasa kile kinachoendelea katika hall ambayo iko nyuma yetu ni kwamba Musa Faki ambaye anaondoka amepeana ripoti yake ya mwisho kwa council ya mawaziri. Alafu pia sasa tutasikiza report kuhusu Africa Continental Free Trade Area. Kuna legal instruments, yani mambo ya kisheria ambayo ni lazima tuyapitishe, na mambo mengine ambayo yanahusu vitengo mbalimbali vya AUC.
Kuhusiana na uchaguzi wa makamishna sita, ulianza jana hadi leo tumefikia wapi? Tunasikia kwamba makamishna wanne wamepatikana, wawili bado, wawili pengine sio sasa.
Hebu tueleze.
Matokeo ya uchaguzi wa makamishna sita ambao watafanya kazi na naibu mwenyekiti na vile vile mwenyekiti wa tume ambao wawili hao watachaguliwa siku ya Jumamosi. Kwa makamishna hao sita, uchaguzi ambao umefanyika kufikia sasa ni wangapi na ni vipi?
Bado tutakuwa na nafasi mbili kwa sababu wakichagua commissioners, zile sehemu ama zile regions ambazo zinatoa chairman na vice chairman hawaingilii sana kwa hivyo vitengo vya commissioners. Kwa Kenya, upande wa Eastern itakuwa ikitafuta cheo cha juu zaidi cha African Union Commission. Kwa hivyo tafuta hizi za commissioner kwa wakati huu, na vile vile kuna wale wa Northern Kenya, Northern Africa, kuna Egypt, kuna Morocco, kuna Algeria, kuna Libya, wote wametoa candidate wa yule ambaye atakuwa naibu.
Okay? Kwa hivyo kwa wakati huu hao ndio sasa tutakuwa tukitazama wakati rais wetu watakuwa wakipiga kura. Kwa hivyo kwa sasa ningependa tu kusema kwamba tumechagua commissioners wanne na wawili kwa sababu muhula wao haukuwa umeisha, na tena huenda kwa sababu matokeo ya Eastern na matokeo ya Northern itawahusu. Sasa hivyo viti vimebaki, vimesalia kidogo, ili tukimaliza uchaguzi wa chairman na vice watashughulikiwa baadaye.
Na je, mgombeaji wa Kenya Raila Odinga ameshawasili ama atawasili lini?
Amewasili, yuko mjini Addis Ababa saizi. Alikuwa Burundi jana akikutana na rais wa Burundi Ndayishimiye. Walikuwa na kikao kizuri sana, na baada ya kumaliza naye akaja hapa moja kwa moja, na sasa wakati huu anafanya kile wanasema networking. Lakini yuko mjini Addis Ababa sasa, na atazidi kufanya hivyo hadi wakati wataitwa sasa waingie ndani.
Mwisho kabisa, Peace and Security Council uchaguzi makamishna 15, uchaguzi wake ni kesho ama vile vile ni leo?
Huo umemalizika. Yeah, tumemaliza huo mambo ya Commissioners wa Peace and Security Council. Ndio.
Kwa hivyo kesho shughuli ni zipi?
Kesho rais ambao watakuwa hapa, kwanza ni kuhakikisha kwamba chairman mpya wa African Union, na kila kitu kimelenga kwa rais wa Angola. Yeye ndio atakuwa mwenyekiti AU chairman. Alafu yeye sasa ndio ataongoza vikao ambavyo vitaendelea. Na nikigusia tu rais wa Kenya, yeye unajua ndio shujaa wa mambo ya environment. Okay, kwa hivyo atatoa ripoti yake. Yeye pia ndio shujaa wa mambo ya reform ya AU, kwa hivyo atatoa ripoti yake. Pia ana shughuli ya yeye akishikana na mwenzake rais wa Zimbabwe kama mwenyekiti wa SADC na Mheshimiwa Ruto kama mwenyekiti wa East African Community. Ni jukumu lao kupeana report kwa kongamano hili kuhusu ule mkutano ulikuwa Dar es Salaam kwa mambo ya usalama katika eneo hili. Kwa hivyo yeye ana kazi kubwa sasa, na hatimaye uchaguzi utaingia Jumamosi.
Asante sana. Jumamosi. Asante sana, tutatafuta fursa ya kusema nawe baadaye, lakini tunakushukuru sana kwa muda wako, na pengine ukimwona mgombeaji wa Kenya umwambie NTV tunamtakia kila laheri.
Asante sana.
Asante.
Huo ni uzalendo bana.
Asante, asante.
Asante.
Na Frida, ndivyo hivyo tumeweza kuratibishiwa kwamba katika baraza la makamishna mambo yamekamilika. Hapo kesho ni kumchagua mwenyekiti mpya wa Umoja wa Bara la Afrika ambaye atakuwa na mrithi rais ambaye anaondoka wa sasa ambaye amekuwa akishikilia wadhifa huo. Kwa hivyo mambo ndivyo hivyo. Vile vile tumeeleza kwamba kesho lazima kutapatikana na rais wa sasa ambaye ni rais wa Mauritania, ndiye mwenyekiti ama kiongozi wa marais wote barani Afrika. Kwa hivyo hapo kesho mambo yatakwenda hivyo. Kwa mengi zaidi kwako studio, tutazungumza katika taarifa za kutoka jijini Addis. Kwa niaba ya mpiga picha Neli Gadhumbi, kwako studio.